Hivi umewahi kusikia kwamba Squid Game imetungwa na kuigizwa kutokana na matukio ya kweli yalishawahi kutokea huko Korea? Kama umewahi kusikia then hujui nini kilitokea, keep listening. Lakini kama pia hujawahi kusikia, keep listening ili uweze kujua nini kilitokea. So way back Korea walikutwa na vita fulani hivi ambayo ki namna fulani ilidhuru sana nchi yao economically, physically, watu wa pale, kila kitu kilidhurika. Nyumba nyingi zilibomoka na vitu kama hivyo, kitu ambacho kilipelekea kukawa kuna watoto wengi wa mitaani, lakini pia kuwa kuna vilema wengi, lakini pia kulikuwa kuna watoto mayatima wengi, ambapo waliamua kujenga kituo cha watoto yatima walichokiita Brothers Home, ambacho kilikuwa ni ambacho kinachukua watoto yatima. At first hilo ndio lilikuwa lengo la kujenga hiko kituo, ni kwa sababu ya kulea watoto yatima, lakini things turn, miaka ilivyoenda kidogo, kama miaka miwili mitatu imepita, rais wao alikuwa anataka kuhost kama mambo ya Olympic hivi ya kidunia, ya kitaifa, ya kimataifa pale Korea. So ikawa imeshakuwa settled, kitu kitatokea kama inavyotokeaga mambo makubwa makubwa huku mitaani, nasikia watu wanasema haya tufagie sijui nini. Kuna mtu alishawahi kuja Tanzania tukaambiwa tufagie tufanyeje, ni kama wageni wanakuja na vitu kama hivyo. So instead ya kufagia tu kufagia, yule alitaka pasafishwe vilivyo, ambapo alitaka watoto wa mitaani wasiwepo mitaani, vilema vilema hawa wanaotembea mitaani wasiwepo, wazee wazee ambao wapo wapo tu wasiwepo. Yani alitaka pasafishwe haswa, na pasiwepo alimaanisha kwamba waondolewe na wawekwe sehemu. So that is what happened. Mapolisi wakaanza kupita, wakikuta mtoto kazagazaga wanamchukua. Sasa ambacho kilikuwepo kimetamkwa kabisa na serikali ni kwamba kama mkikuta mtoto wa mtaani, muulizieni kwanza kwao ni wapi, nendeni. Mkishaenda muuchunguze kama ana guardians, ana wazazi, ana walezi. Kama anao basi mwambie wamuweke in control, kama hana ndo mumchukue. Kitu ambacho mapolisi walikuwa wafanyi hivyo. Yaani unaweza hata akamkuta binti yako au kijana wako umemtuma dukani kununua sukari, unga, wao wakambeba wakaondoka naye. Hawakuwa wanajali kama ni mtoto wa mitaani au sio mtoto wa mitaani. Walikuwa ni bebe bebe bebe, wanachukuliwa wote wanaondoka nao. Kwa unaweza ukashangaa tu mtoto wako nyumbani hayupo, unajiuliza kaenda wapi, kaenda wapi, kumbe kachukuliwa kwenye hilo sakata sakata la kusafisha mtaa. Kitu ambacho kilikuwa kimeendelea kule sasa huko Brothers Home kilikuwa ndo hiko ambacho tunazungumzia, ni kama Squid Game. Tofauti ya Squid Game ni kwamba wale walikuwa wameenda willingly, wenyewe walitaka kwenda kwenye Squid Game, lakini hawa walikuwa hawajataka, maskini ya Mungu. Walikuwa wakipelekwa huko wanafanyishwa kazi ngumu sana, kazi ngumu, wanapewa chakula kidogo, wanalala wote sehemu moja, wanavaa nguo za kufanana, uniform ambazo zina namba. Walikuwa hawaitwi majina kama kwenye Squid Game ambazo zilikuwa zina namba mia ngapi na ngapi, kama kwenye Squid Game walikuwa wanavaa. Walikuwa wanafanyishwa kazi ngumu sana ambazo zilikuwepo zinamnufaisha director wa hiko kituo, labda wanashona, wanafanyeje, yani vitu vingi vingi ambavyo vinafanyika mule mule ndani. According to kila sehemu ambayo nimesoma, wanasema kwamba serikali walikuwa hawajui kuhusiana na hilo, but I'm not really sure. I'm really thinking labda watu wa serikali walikuwa wanahusika, I don't know, kwa sababu kama mapolisi walikuwa wanafanya hiko kitu alafu wanawapeleka kule, ina maana kopo kuna connection, but wamesema serikali ilikuwa hawajui. Sawa, mambo yakaendelea hivyo. Wale watoto wadogo waliokuwa wanakamatwa walikuwa wanagaiwa for adoption nchi za nje. Unakuta mtoto wako huku umemtuma chumvi umuone, kumbe mwanao kashasafirishwa yuko Ufaransa na kuna familia nyingine anaishi nayo. Sasa the thing about kusafirishwa, mtu mwingine anaweza akasema si amepelekwa tu nje sio no. So kila mzazi ambaye ataadapt mtoto atamlea vizuri. Kuna wengine wanamtesa, kuna wengine wananyanyasa, watoto wa kike walikuwa wanabakwa na wazazi wao wapya. So things were hectic. Na huku ilikopo yani mambo hayajulikani kwa sababu wote safisha safisha, wananchi hawana pa kusemea, wakitafuta ndugu zao wasipoonekana ni basi. Sawa? So miaka ilienda sana, miaka ilienda sana, watu waliokopo mule ndani ni wengi, miaka hadi miaka walikuwa wanakufa watu zaidi ya 100. Wanakufa kwa kazi ngumu, wengine wanakufa kwa kukosa chakula, wengine wanakufa walikuwa wanajaribu kutoroka wakakutwa, wanauliwa ukijaribu kutoroka. So mambo yalikuwa mengi kiufupi, na ilikuwa ni sehemu ya mateso sana. Kuna mtu mmoja alishawahi kumtafuta ndugu yake, akahisi kwamba ndugu yake atakuwepo kule na akafungulia kabisa kesi, lakini kwa sababu director wa ile Brothers Home alikuwa ni mtu ambaye ni maarufu na ana hela, akamfungulia kesi ya defamation. Defamation ni kwamba unamchafua mtu jina bila ya Kuwa na ushahidi au kuwa na uhakika. So yule mkaka badala ya mapolisi kuchunguza vizuri, wakamhukumu huyu kaka akafungwa jela miezi 8. Alivyotoka kiherehere chote kikamuisha, naye akanyamaza kimya. Miaka ilienda na ilienda na ilienda, Brothers Home ilikopo inaendelea, watu wanakufa, watu wanafanyishwa kazi, watoto wanapelekwa huko nje. Kwa mtoto mmoja baada ya kunanii sana imejulikana alipelekwa Ufaransa, babake alikuwa anambaka sana mpaka alikufa, ambaye ametoka Korea ila akapelekwa Ufaransa. So hiyo ndo story nzima iliyowahi kutokea huko. Na kuna polisi tu mmoja, ukumbuka kwenye Squid Game kuna polisi yule ambaye alikuwa ameenda kwa lengo la kumtafuta kakake, lakini ni kama kwa lengo la ku reveal ile situation nzima ikoje, mpaka akawa anapiga picha nini na nini. Ndo kuna polisi pia huku Korea ye hakuingia ndani kama yule, ile alianza kufanya investigation. Alifanya investigation mpaka akaja akafichua ukweli wote wa kile kituo. Wakajulikana watu waliokufa, waliobaki ndo wakaanza kutolewa kidogo kidogo. Watu wakarudi makwao, lakini sio wengi. Wengi walikuwa watoto wameshasafirishwa, hivyo ilikuwa ni watu wachache. Ndo ile situation nzima ikajulikana, ikatangazika kwa wananchi and things like that. Kitu ambacho sijakielewa ni huyu director nimesikia akafungwa miaka 2. Na sijui kwa nini, ila hata nikisearch jina lake halitokei. Yaani sielewi. Nikisearch jina lake halitokei na nimeona tu kafungwa miaka 2, nashindwa kuelewa yani kwa nini afungwe miaka 2. But all in all, hiyo ndo nani ya ukweli ambayo iliwahi kutokea ambayo ina relate na Squid Game. Zile uniform nini nini, mtunzi alichukua kidogo idea kule kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinajulikana na wananchi wake wa Korea walikuwa wanajua kwamba kuna kitu kama kile kimetokea. So yeah, that's the story. Nimewamisi sana sana sana. I've been pretty busy, nashindwa kupata muda wa kusimulia story, lakini tutarudi insha Allah. So yeah, hiyo ndo story ya Squid Game kwa ambao walikuwa wanaiomba au kwa ambao walikuwa hamjawahi kusikia. That's it. Bye.